Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Okay, hii hapa inaitwa Kismaty TV Online. Subscribe YouTube channel yetu kama Kismaty TV. Sasa mwezi huu ni mwezi ambao una tarehe ya siku kuu ya wajinga ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 4, lakini moja kati ya tukio ambalo limetokea, matukio mengi sana yametokea ya kiujinga ujinga ili kuwavumbaza watu na kuwadanganya watu, lakini tukio moja ambalo limewastaajabisha watu wengi na limefanyika kweli ni tukio ambalo limetokea kule Ireland, au vipi bana? Na tukio hili ni kuhusu majambazi ambao wamenyofua mashine ya kielektroniki ya kutolea pesa maarufu kama ATM nchini Ireland ya Kaskazini. Sasa unaambiwa majambazi hao walitumia tingatinga maarufu kama katapila ambalo pia waliiba ili kunyofoa ATM hiyo kutoka kwenye ukuta wa duka moja katika kaunti Antrim, au vipi? Lakini pia unaambiwa tukio hilo limetokea siku ya leo ya Jumanne ya tarehe 2 mwezi wa 4 2019. Polisi wamethibitisha kuwa jengo hilo limeharibiwa vibaya. Mmiliki wa duka hilo Walter Miller amesema kuwa ATM hiyo itakumbukwa sana katika eneo hilo kutokana na umuhimu wake, huku hofu ikitanda juu ya kupatiwa mashine nyingine baada ya wizi huo. So ATM mashine hiyo ni maarufu sana katika kaunti hiyo ya Antrim nchini Ireland na imekuwa ikitumika na watu wengi sana yani. Sasa kwa mujibu wa shirika la habari la BBC, awali lilipopokea taarifa juu ya wizi huo, mmiliki wa duka hilo Bwana Miller alidhani ni uzushi tu wa siku ya wajinga Aprili mosi. Amenukuliwa akisema anachoweza kusema ni kuwa wametumia tingatinga ambalo waliliiba kwenye eneo moja la ujenzi mwishoni mwa mtaa, wakainyofoa mashine na kuipakia kwenye gari na kuondoka nayo, amesema mwenye duka. Akaendelea kusema kwamba ukuta wa jikoni umeharibiwa kabisa, tumekuwa na wakati mgumu na ukijumlisha na hali ya kiuchumi iliyopo, vitu kama hivi vinatumaliza kabisa. Mwezi uliopita polisi walitangaza kuundwa kwa kikosi kipya cha kupambana na wizi wa mashine za ATM. Toka ulipoanza mwaka 2019, mashine 7 za ATM zimeibiwa nchini Ireland. Polisi pia wanaamini kuna makundi kadhaa ya majambazi ambayo yanajihusisha na wizi wa mashine hizo. Wamiliki wa maduka sasa wanaonesha uoga wao juu ya kuweka mashine hizo kwenye maeneo yao ya biashara, na tayari watu kadhaa wametahadharisha endapo wizi huo utaendelea, basi watalazimika kuzitoa mashine hizo. Sasa hayo ni vimbwanga ambavyo vimetokea katika siku moja baada ya siku kuu ya wajinga ya tarehe mosi mwezi wa 4 ambayo inakuwa ni kila mwaka. Kwa hiyo kikubwa zaidi ndo kama hivyo, wengi sana wamedanganywa, lakini pia matukio mengi sana yametokea yaliyofanyika kiukweli, lakini moja ambalo limeonekana ndo hili hapa na limetolewa kwenye vyombo vya habari. So hii hapa ni Kismaty TV, subscribe YouTube channel yetu and then bonyeza alama kengele upate habari wa kwanza kabisa yani, au sio eh? So kikubwa zaidi ndo hicho hapo cha kufanya. Mimi naitwa Joseph Samuel.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.